Jaji anaomba sasa nyaraka za huyo shahidi ziweze kupokelewa na zisomwe mahakamani. Shahidi anaanza kuisoma hiyo nyaraka yake ambayo imeanza na kichwa cha habari, Jeshi la Polisi Tanzania, hati ya kuchukulia mali. Kabla hajamalizia kusema, judge anamkumbusha kwamba kumbuka kwamba uko chini ya kiapo. Okay, anaendelea shahidi anasema imetolewa chini ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha tatu sura ile ya 20 sheria ya mwaka 1985 iliyorekebishwa mwaka 2018 na kifungu cha sheria cha kifungu cha 35 cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi. Hii ni kuthibitisha kwamba leo tarehe 5 Agasti mwaka 2020 muda wa saa 7 mchana, kutokana na upekuzi uliofanyika Adam Kasekwa almaarufu kama Adamo, vitu vifuatavyo hapa chini vimechukuliwa kama vielelezo. Kuna pisto aina ya Luger, kuna magazine na risasi tatu, kuna simu, kuna Vodacom sim card, kuna Airtel sim card. Afisa aliyechukua mali ASP Jumanne Shaban Mahangale, sahihi ya shahidi Anita, sahihi ya shahidi Esther. Amemaliza kuisoma hiyo barua, anamtazama mheshimiwa jaji. Wakili wa serikali ananyanyuka hapa, anasema kwa mujibu wa fomu hiyo, hati ya kukamatia mali ilikuwa inamhusu nani? Shahidi anasema Adam Kasekwa alimaarufu kama Adamo. Wakili wa serikali, wakati unatoa ushahidi wako mwanzoni ulisema unampekua mtu anaitwa Adam Kasekwa. Je, Adamo inatoka wapi? Shahidi anasema wakati anajaza fomu hii kwa ukamilifu ndipo alinitajia majina yake almaarufu kama Adamo. Wakili wa serikali, wakati unajitambulisha mwanzoni ulijitambulisha kama ASP Jumanne Malangahe. Shahidi, kwa ukamilifu naitwa ASP Jumanne Shaban Malangahe. Kwa kuandika kwa kifupi ama kama sehemu ni kubwa inatosha, huwa naandika majina yote matatu. Mimi ni yule yule. Wakili wa serikali, kwa mujibu wa kielelezo hicho, hebu elezea vitu ulivyovikamata kwa Adam Kasekwa. Shahidi anasema ni silaha aina ya Luger na magazine yenye risasi tatu, yenye namba za usajili A5340, lakini pia ilikuwa na simu ndogo ya Itel aina ya 2160 yenye email namba 35373628912065/35373628910227 3, kukiwa na line ya Vodacom ICC ID namba 89255044105294533187. Kulikuwa pia na Itel sim card yenye ICC ID namba 8925050909539932 2. Inaishia hapo. Wakili wa serikali. Sasa kwa mujibu wa nyaraka hiyo, mashahidi walikuwa akina nani? Shahidi anasema Anita Mtaro wa Rau Madukani, wa pili ni Esther Daughter Of Nduhulu wa Rau Madukani. Wakili wa serikali. Shahidi, unazungumzia kuhusiana na kukamata simu ya Itel pamoja na Vodacom na Airtel, elezea kwa pamoja. Shahidi: Simu na laini za simu ni sababu ya kufuatilia na kupata ushahidi wa mawasiliano ya miamala ya fedha ama mawasiliano ya ujumbe wa simu ambao ungeweza kusaidia katika upelelezi. Wakili wa serikali. Na upekuzi huo ulifanya kwa sheria gani? Shahidi anajibu kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2018 na chini ya kifungu cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi iliyofanyiwa marekebisho yake mwaka 2002. Wakili wa serikali. Baada ya hapo swali la mwisho kwenye fomu hiyo lilikuwa je, mashahidi hawa Anita na Esther watapatikana? Shahidi: nikiangalia sehemu tuliyopata watuhumiwa hawa wawili, ni wakina nani walikuwa wameona watuhumiwa walikamatwa, kwani majengo yale yalikuwa wazi, ni wazi wangeweza kuona ni nini kinafanyika. Wakili wa serikali. Baada ya kufanya upekuzi huo wa Adam Kasekwa, vipi kuhusu vile vitu? Shahidi: Nilisogea kwenye gari nikaandaa hati ya makabidhiano na Goodluck ambaye nilikuwa nampa tangu mwanzo. Wakili wa serikali. Leo hii hiyo hati ya makabidhiano ukiiona unaweza kuitambua? Shahidi anasema naweza kutambua kwa mwandiko wangu, majina yangu na sahihi yangu pamoja na jina la askari niliyemkabidhi. Katika makabidhiano hayo niliandaa hati mbili. Wakili wa serikali. Utofauti wake ni nini? Shahidi: niliandaa fomu ya kumkabidhi silaha pamoja na magazine na pia fomu ya kumkabidhi simu na line. Wakili wa serikali. Hiyo fomu ya risasi tatu ukiiona utaitambua? Shahidi: kwa majina yangu pamoja utaitambuaje? Sorry, ninarudia hapa. Wakili wa serikali anasema hiyo fomu ya risasi tatu ukiiona utaitambuaje? Shahidi anasema kwa majina yangu pamoja na sahihi yangu pamoja na jina la askari niliyekuwa na mkabidhi. Wakili wa serikali. Mheshimiwa Judge, naomba kumwonyesha kielelezo. Wakili wa serikali. Angalia kama umeitambua. Anaweza kukitambua hicho kielelezo. Shahidi anasema nimeitambua, ni hati ya makabidhiano baina yangu na askari Detective Consolabo Goodluck. Wakili wa serikali. Umeitambuaje? Shahidi: kwa majina yangu, sahihi yangu pamoja na askari niliyemkabidhi. Wakili wa serikali. Ni ungependa mahakama ifanye nini katika nyaraka hiyo? Shahidi anasema ningependa mahakama ipokee kama sehemu ya ushahidi wangu. Wakili wa serikali anaipeleka hiyo nyaraka upande wa kina wakili Kibatala ambao ni upande wa utetezi. Upande wa utetezi wanaipokea hiyo nyaraka, wanainamia na kuikagua wote kwa pamoja, wanaonekana wakiijadili na kuigeuza geuza kidogo. Namwona Nashon Nkungu wakili hapa anasimama anamwambia Mheshimiwa Judge, kwa niaba ya mshtakiwa wa kwanza hatuna pingamizi na hati hii. Mahali anaye pia anasimama anasema sisi hatuna objection. Frederick Kihwelo anasema kwa niaba ya mshtakiwa wa tatu hatuna objection. Kibatala kwa niaba ya mshtakiwa wa nne na yeye anasema hatuna pingamizi. Kwa hiyo mahakama inapokea hicho kama kielelezo, huku jaji akionekana kuandika kidogo na Okay, judge anasema basi mahakama inapokea kielelezo namba upande wa mashtaka. Jaji anasema tujisomee kidogo. Shahidi anasoma upya hati ya makubaliano. Anasema, anaanza kwa kuisoma hapa, anasema mimi ASP Jumanne Malangahe wa CID Arumeru namkabidhi Detective Goodluck vitu ambavyo vikamatwa Moshi eneo la Rau madukani saa 7 mchana kutoka kwa mtuhumiwa Adam Kasekwa anayetuhumiwa kwa kosa la kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi. Wakili wa serikali anasema kwa mujibu wa hati hiyo ya makubaliano, ni nani uliyemkabidhi vitu ulivyovikamata kwa Adam Kasekwa? Shahidi anasema okay, anataja namba ya utambulisho hapa H3 H4347 Detective Consolable Goodluck. Wakili wa serikali, na ulimkabidhi nini? Shahidi anasema nilimkabidhi pisto yenye namba A 5340 aina ya Luger pamoja na risasi tatu ndani ya magazine. Wakili wa serikali, vitu ulivyokamata kwa Adam Lingwenya. Oh, nafikiri hapa jina limekosewa, ama ni Adam Lingwenya ama Mohamed Lingwenya. Vitu ulivyomkamata kutoka, okay, ni Mohamed Lingwenya, ninarudia hapa. Wakili wa serikali, shahidi, ulifanya nini vitu ulivyokamata kwa Mohamed Lingwenya? Um, anasema pia vitu ulivyovikamata kwa Mohamed Lingwenya ulivipeleka wapi? Shahidi anasema nilimkabidhi pia Consolable Goodluck simu pamoja na line, kete sikumkabidhi. Wakili wa serikali, zile kete ulizipeleka wapi? Shahidi anasema nilienda moja kwa moja kwa mtunza vielelezo pale kituo cha polisi kati Moshi. Wakili wa serikali, sasa baada ya kukamilisha upekuzi kwa Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya, nini kilifanyika baada ya upekuzi huo? Shahidi anasema tuliondoka na watuhumiwa kwenda kituo cha polisi kati Moshi. Wakili wa serikali anasema ilikuwa ni muda gani? Shahidi anasema muda huo huo na dakika kadhaa tu zilikuwa zimepita. Wakili wa serikali, elezea mahakama zoezi la ukamataji na upekuzi mpaka mnakamilisha liliweza kudumu kwa muda gani? Shahidi anasema liliweza kuwa limepita saa 7 na dakika 45 kuelekea saa 8 za mchana kuelekea kituo cha polisi kati Moshi. Wakili wa serikali, nini kilitokea pale kituo cha polisi kati Moshi? Shahidi anasema sisi na afande RCO tuliingia kwenye gari yetu na watuhumiwa na mashahidi wakapanda gari ambayo ACP Kingai aliagiza kutoka kituoni. Tulipokuwa njiani tulimuuliza Adam Kasekwa kama ana nyaraka yoyote kuhusiana na silaha hiyo, na Adam Kasekwa akasema hana nyaraka yoyote. Um, mimi nilienda kukabidhi zile kete za unga ambazo zilikuwa nadhani ni madawa ya kulevya yale. Wakati nakabidhi kete zile niliandika draft ya kukamata ili tufungue kesi kwa unga uliodhaniwa kuwa ni dawa za kulevya. Tukiwa kwenye gari, afande ACP aliwauliza wenzetu kwamba mwenzenu watatu yuko wapi? Wakajibu yule Kakobe hatujui kwenye lile eneo ameondokaje. Wakili wa serikali, nani alijibu? Shahidi anasema wote walijibu. Wakili wa serikali, walijibu kwamba, shahidi anasema kwamba hawajui yule watatu aliondokaje ondokaje katika mazingira yale. Wakili wa serikali anasema elezea huyo mtuhumiwa watatu kama unamfahamu. Shahidi anasema.
Watuhumiwa wenzake walisema majina yake ni Moses Lijenje maarufu kama Kakobe. Wakili wa serikali, nini kilifanyika na huyo mtuhumiwa mmoja? Shahidi: ACP Ramadhani Kingai aliwauliza, mnaweza kutusaidia kumpata mtuhumiwa huyu? Wakasema wapo tayari kuonyesha maeneo walioamini kwamba anaweza kupatikana. Wakili wa serikali, ni nini kiliendelea? Shahidi anasema tulianza zoezi la kumtafuta Moses Lijenje. Wakili wa serikali, zoezi la kuanza kumtafuta lilianzia wapi? Shahidi: lilianzia Moshi. Wakili wa serikali, ilikuwa ni saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni saa 8 na dakika 20 hivi ama 30 za mchana. Wakili wa serikali, mlianzia wapi? Shahidi anasema kituo cha polisi kati Moshi, tukarudi tena eneo la Rau madukani, tukaenda eneo la KCMC Majengo, Majengo Pasua, tulikwenda mpaka hoteli ya Aish ambayo ipo Machame, lakini pia tulikwenda mpaka Boma, lakini kote huko hatukuweza kufanikiwa kumpata Moses Lijenje. Wakili wa serikali anasema kitu gani kiliwafanya muende kwenye maeneo yote hayo mliyoyataja? Shahidi anasema washtakiwa wenyewe walisema ni maeneo ambayo walikuwa wanapenda kwenda kupata chakula ama vinywaji, na eneo kama la Aish walieleza waliwahi hata kukaa huko. Wakili wa serikali, elezea zoezi hili la kumtafuta siku hiyo ilikuwaje? Shahidi anasema zoezi hilo la tarehe 5 Agosti mwaka 2020 liliishia kwenye majira ya saa 4 kuelekea saa 5 hivi. Tukaamua kurudi kituo cha polisi Moshi. Wakili wa serikali, mlirudi kituo cha polisi Moshi kufanya nini? Shahidi anasema kuwarudisha watuhumiwa na kuweza kupumzika ili kesho tuendelee na zoezi lile lile la kumtafuta Moses Lijenje ambaye alionekana kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Wakili wa serikali, eleza hapa mahakama, elezea hapa mahakamani kama walipata huduma ya chakula. Okay, wakili upande wa utetezi anasimama hapa, anaweka objection, anasema tunapinga swali hili. Wakili wa serikali anasema, anaendelea, wakati wa ufuatiliaji unaendelea, ni nini kilitokea? Shahidi anasema tukiwa tunatoka Boma tuliagiza chakula sisi tukiwa nje ya gari na watuhumiwa wakiwa kwenye gari. Wakili wa serikali, wakati mmerudi kituo cha polisi pale Moshi, ni nani aliwakabidhi watuhumiwa? Ni nani mlimkabidhi watuhumiwa? Shahidi: tukiwa kituoni tulimkabidhi Afande Mahita awakabidhi watuhumiwa pale kituoni. Wakili wa serikali, wakati mnakabidhi ule unga uliodhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya, watuhumiwa walikuwa wapi? Shahidi anasema walikuwa ndani ya gari bado na wanasubiri kwenda kumtafuta Moses Lijenje. Alfajiri ya siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mnamo mwaka 2020 tulikwenda tena kituo cha polisi Moshi. Mimi na Mahita tulikwenda ndani wakati ACP Kingai alibaki nje. Nilikwenda kuwatoa watuhumiwa wote wawili. Wakili wa serikali, ukiwatoa kwa madhumuni gani? Shahidi: tuliwatoa kwa madhumuni ya kwenda kutusaidia kwenda stendi kumtafuta mtuhumiwa watatu ambaye ni Moses Lijenje. Wakili wa serikali, mlikuwa na nani wakati huo?
Shahidi anasema tulikuwa na Afande Kingai, Inspector Mahita, Detective Consolabo Goodluck na Detective Koplo Aziz ambaye alikuwa ni dereva. Wakili wa serikali, mkiwa stendi ni nini kiliendelea? Shahidi anasema tulijaribu kuangalia mabasi yanayoenda mikoani kama vile Morogoro, Dar es Salaam, Arusha na maeneo ambayo tulikuwa tunaingia na watuhumiwa ambao tulikuwa tumewakamata. Wakili wa serikali, zoezi hili lilidumu kwa muda gani? Shahidi, hatukuweza oh, okay. Shahidi, lilidumu kwa muda mrefu, lakini hatukuweza kumpata Moses Lijenje. Tuliendelea kumfuatilia katika maeneo ambayo jana yake tulipitia tukiwa tunamfuatilia, ambayo ni Majengo, Rau Madukani, KCMC na pamoja na maeneo ya Pasua, lakini tuliondoka kuelekea maeneo ya Aish Hotel, lakini maeneo yote hayo tuliyopita bado hatukufanikiwa kumuona Moses Lijenje. Lakini watuhumiwa waliweza kusema kwamba kule Arusha Sakina mtuhumiwa ana dada yake huko. Wakili wa serikali, ni nini kilifanyika? Shahidi anasema ikiwa muda wa mchana kwenye saa 8 tuliamua kwenda kuelekea Arusha kumtafuta Moses Lijenje. Wakili wa serikali, ni akina nani hao walienda Arusha? Shahidi anasema mimi mwenyewe, Afande Kingai, Inspector Mahita, Detective Consolabo Goodluck pamoja na Detective Koplo Aziz. Tulifika kule na kufuatilia maeneo haya kadri ambavyo watuhumiwa walikuwa wakituongoza, lakini hawakuwa na uhakika na nyumba anayoishi dada yake Lijenje. Baada ya kushindwa kumpata tuliamua kurejea. Wakili wa serikali, ulikuwa muda gani huo? Shahidi anasema muda huo ulikuwa ni saa 10 hivi ambapo tulifika saa 12 jioni. Wakili wa serikali, mlirudi wapi? Shahidi anasema tulirudi Moshi. Wakili wa serikali, mlifika wapi? Shahidi anasema mpaka kituo cha polisi pale Moshi. Afande Kingai alionekana kuendelea kupokea taarifa kwa mtu ambaye anamuita msiri, ikaonekana kuna ugumu sana wa kumpata huyo Moses Lijenje. Wakili wa serikali, ni nini kiliendelea? Shahidi anasema baada ya kushindwa kumpata Afande Kingai alisema amepokea maelekezo kutoka kwa DCI wakati huo Robert Boaz na kwamba shauri la kula njama kuwa limefunguliwa katika kituo cha Mji Kati Dar es Salaam. Tulianza safari ya kuelekea Dar es Salaam na watuhumiwa wawili. Tulikuwa ni mimi Afande Kingai, Inspector Mahita, Detective Consolabo Goodluck pamoja na Detective Koplo Aziz. Tulikuwa tunatumia gari ya Afande RCO ambayo ni Toyota Land Cruiser. Wakili wa serikali, safari ya kuelekea Dar es Salaam ilianzia wapi? Shahidi anasema safari ilianzia Moshi ambapo njia panda himo gari yetu ilikuwa na tatizo kwenye mfumo wa umeme. Dereva alitueleza hivyo. Wakili wa serikali, ni nini kiliendelea? Shahidi anasema Afande Kingai aliomba gari kwa okay, aliomba gari kwa mkuu wa polisi mkoa wa Kilimanjaro na baadaye akatuletea gari. Wakati tunasubiri gari, tuliteremka na kuagiza chakula. Wakili wa serikali, hapo himo umesema gari ilipata tatizo la umeme, la mfumo wa umeme, mlikaa hapo hadi saa ngapi? Shahidi anasema hatukukaa sana, saa 2 au saa 3 gari ililetwa aina ya Foton na Detective Koplo Aziz tukimuacha na mafundi. Wakili wa serikali, mlikuwa na nani kwenye hiyo safari? Shahidi anasema tulikuwa mimi, Afande Kingai, Inspector Mahita, Detective Consolabo Goodluck na dereva wa ile gari ya Moshi PC Wenbo.
Wakili wa serikali, ukaaji katika hiyo gari ya Foton ulikuwaje? Shahidi anasema mbele kushoto alikaa Afande Kingai na mlango uliofuata kushoto nilikaa mimi. Mtuhumiwa Adam Kasekwa alikaa katikati na kulia ni Inspekta Mahita na nyuma alikaa Consolabo Goodluck na Mohamed Ling'wenya. Wakili wa serikali. Okay, safari yenu ilikuwaje? Shahidi anasema ilikuwa safi, hakukuwa na shida yoyote. Wakili wa serikali, Dar es Salaam mlifika lini? Shahidi anasema Dar es Salaam tulifika tarehe 7 mwezi wa Agasti mwaka 2020. Wakili anasema mlifika ilikuwa ni saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni alfajiri. Wakili wa serikali, ni nini kiliendelea baada ya kufika Dar es Salaam? Shahidi anasema tulifika kituo cha polisi pale mjini kati Dar es Salaam. Niliwakabidhi watuhumiwa pale. Wakili wa serikali, ilikuwa ni saa ngapi hiyo? Shahidi anasema ilikuwa imeshapita saa 12 asubuhi. Wakili wa serikali, baada ya kuwakabidhi watuhumiwa ni nini kilifuata? Shahidi anasema Afande Kingai alielekeza kwenda kupata refreshments ambapo maji, okay, angalau maji, akasema tukutane saa 1 pale Central. Wakili wa serikali, saa 1 ya majira gani? Shahidi anasema ya asubuhi ya tarehe ile ile tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Wakili wa serikali, hebu elezea ni wakati gani tena mlikutana? Shahidi anasema saa 1 tulikutana, alikuwepo Afande Kingai na Inspekta Swila. Swila alikuwa anatokea kwenye ofisi ya DCI. Wakili wa serikali, wewe ulipewa jukumu gani sasa? Shahidi anasema nilipewa jukumu la kumhoji mtuhumiwa Mohamed Abdallah Ling'wenya. Wakili wa serikali anasema askari polisi, ni wakati gani mtuhumiwa anatakiwa kuhojiwa? Shahidi anasema ndani ya masaa 4 kuanzia muda aliyokamatwa. Wakili wa serikali, sasa Mohamed Ling'wenya alikamatwa tarehe 5 ya mwezi wa 8 2020 pale Moshi. Nini kilikupelekea uje kuchukua maelezo tarehe 7 Agasti ya mwaka 2020? Shahidi anasema ni baada ya kukosekana kwa muda, kwa sababu tulikuwa tunaendelea kumtafuta mtuhumiwa watatu. Wakili wa serikali, ni lini hiyo mlimtafuta mtuhumiwa watatu? Shahidi anasema kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 ya Agasti mwaka 2020 tulikuwa bado tunamtafuta mtuhumiwa. Wakili wa serikali, baada ya kupewa sasa maelekezo ya kumwandika maelezo Ling'wenya, ni nini kilifanyika? Shahidi anasema tulikwenda kwa mkuu wa kituo cha mjini kati Dar es Salaam ili nipate chumba cha kuweza kukaa. Wakili wa serikali, eleza sasa baada ya kufika ilikuwaje? Shahidi anasema saa 2:20 hivi asubuhi nilianza kumhoji Mohamed Abdallah Ling'wenya. Wakili wa serikali, kabla ya kuanza kuandika maelezo asubuhi hiyo ulimpata wapi? Shahidi anasema nilienda kwenye chumba cha mashtaka nikaenda kumuomba, nikapewa na kwenda naye kwenye chumba cha mahojiano. Wakili wa serikali, taratibu zipi sasa ulizochukua kwenye chumba cha mahojiano? Shahidi anasema nilijitambulisha kwake kwamba mimi naitwa ASP Juma na anatuhumiwa kwa kosa la kupanga njama za kutenda matendo ya ugaidi na hivyo halazimishwi kusema neno lolote isipokuwa kwa hiari yake mwenyewe chini ya kifungu namba 24 cha sheria ya kupambana na ugaidi, na lolote atakalolisema basi litaandikwa hapo chini na itaweza kutumika kama ushahidi mahakamani. Pia nilimweleza anayo haki ya kuwepo mwanasheria wake.
Ndugu, rafiki au jamaa wakati wa kuandika maelezo hayo. Wakili wa serikali anauliza yote hayo unayosema wewe kwamba ulimfahamisha, ulifanya nini? Shahidi anasema nilisain kwenye hilo onyo na mtuhumiwa akasain. Wakili wa serikali: hilo onyo liko wapi? Shahidi anasema lilikuwa chini baada ya kuandika particulars zote na kumuonya chini yake. Wakili wa serikali: baada ya kumfahamisha hizo haki zake alifanya nini? Shahidi anasema yeye alijibu kuwa ameelewa, nimemuonya kwa kosa la kula njama za kutenda ugaidi na kwamba katika tuhuma hizo alazimishwi kusema neno lolote isipokuwa kwa hiari yake mwenyewe na neno lolote atakalolisema linaweza kutumika kama ushahidi mahakamani. Baada ya kusema hivyo alisain na mimi mwenyewe nikasain. Wakili wa serikali anaendelea anasema baada ya hatua hizo kitu gani kingine kiliendelea? Shahidi anasema nilimhoji, je, upo tayari kutoa maelezo yako? Akajibu yupo tayari. Nikamuuliza tena nani awepo wakati wa kutoa maelezo yako? Akajibu mimi mwenyewe. Wakili wa serikali: kitu gani kinaonyesha alikubali mwenyewe? Shahidi anasema kwanza kwa yeye kusain, mimi kusain, kukubali kuhojiwa bila wakili, ndugu wala jamaa yake. Muda wake wa kuandika maelezo ulikuwa ni saa 2 na dakika 20 hivi asubuhi. Wakili wa serikali: nini kilifanyika katika kuandika maelezo haya? Shahidi anasema nilianza na kuandika tuhuma aliyokuwa anatuhumiwa nazo ambazo alinisimulia yeye mwenyewe na alikiri muhusika na tuhuma hizo. Wakati ananieleza mimi nilikuwa naandika maelezo yake. Wakili wa serikali: kuanzia hapo saa 2 na dakika 20 mliendelea mpaka saa ngapi? Shahidi anasema tuliendelea mpaka saa 5 na dakika 20 majira ya asubuhi ambapo niliandika uthibitisho akayasoma mwenyewe nikayasain na yeye akayasain. Sasa ilikuwa imeshafika saa 5 na dakika zake hapo asubuhi. Wakili wa serikali: kwa nini ulimpa yale maelezo baada ya kuyaandika ili ayasome? Shahidi anasema nilimpa maelezo hayo ayasome ili kujiridhisha maelezo haya kama yapo sawasawa na kama angehitaji kufanya marekebisho angeweza kunieleza. Wakili wa serikali: baada ya kumalizia kuandika maelezo haya kwa siku ile ulifanya nini tena? Shahidi anasema nilimchukua na kumrejesha pale chumba cha mashtaka. Wakili wa serikali: wakati anaandika maelezo hayo alijitambulishaje? Shahidi anasema kwa majina matatu, alijitambulisha kama Mohamed Abdallah Ling'wenya na jina lake maarufu kama Doi. Wakili wa serikali: maelezo uliyoandika yalikuwa ni ya nini? Shahidi anasema yalikuwa ni maelezo ya onyo. Wakili wa serikali: unamuona hapa mahakamani? Shahidi anasema namuona hapa mahakamani. Wakili wa serikali anasema kwa ruhusa ya mheshimiwa jaji unaweza kupita na kwenda kumwonyesha. Shahidi: Mohamed ni Abdallah Ling'wenya ni huyu hapa mwenye t-shirt nyeupe pale, anamuonyesha kwa vidole Ling'wenya Mohamed kwamba ndiye yeye. Wakili wa serikali anasema wakili anasema ulisema wakati wa briefing pale Arumeru kwamba uliambiwa kikundi hiki cha uhalifu kinaratibiwa na Freeman Mbowe, sio? Kibatala anaweka objection hapa, anasema sijasikia akisema hivyo. Wakili wa serikali anaendelea, anasema taarifa uliopewa na Ramadhani Kingai kwamba kikundi hicho kinaratibiwa na Freeman Mbowe, hatua gani zilichukuliwa dhidi yake? Shahidi anasema pamoja Na kupewa briefing pale ofisini kwangu Arumeru kwamba Freeman Aikael Mbowe ndiye aliyekuwa anaratibu kundi lile, kwamba watu wanaoratibu wana mafunzo ya kijeshi, yaani makomando. Hatukuwa tayari kumkamata Freeman Mbowe. Wakili wa serikali anasema, kwa sababu gani? Shahidi anasema kwa sababu kiupelelezi zingine zilikuwa zinaendelea. Kuna sababu zingine za kiupelelezi zilikuwa zinaendelea ili kujiridhisha. Wakili wa serikali, mambo gani mlikuwa mkifuatilia? Shahidi anasema mambo ya forensic, yaani uchunguzi wa kisayansi tukiwa tumefanya kuelekea kuwakamata watuhumiwa hawa. Wakili wa serikali, ni wakati gani sasa yeye alikamatwa? Shahidi anasema yeye alikamatwa tarehe 21 ya mwezi Juni mwaka 2021. Wakili wa serikali anauliza wewe ulihusika vipi baada ya kukamatwa kwake? Shahidi anasema nilitakiwa kuandika maelezo yake ya onyo. Wakili wa serikali, ilikuwa ni lini hiyo? Shahidi anasema ilikuwa ni tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2021. Wakili wa serikali, ilikuwa saa ngapi? Shahidi anasema ilikuwa ni saa 6. Wakili wa serikali, ulipofika Central ikawaje? Peter Kibatala hapa anaweka objection, anasema hakuna mahali shahidi amesema alifika Central. Judge anasema hapa si ndio anatoa ushahidi wake sasa, wewe ulitaka umsikie wapi? Kibatala anasema ninachokisema ni hiyo leading question. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Jaji, labda usome swali la mwisho. Jaji anasema nilijaribu kumhoji saa 6 na dakika 51 usiku. Kibatala anasema wapi sasa kataja Central? Jaji anasema hakuna mahali palipotajwa Central. Wakili wa serikali anasema ngoja nibadili swali. Wakili wa serikali hapa anaendelea, mlifika lini da? Shahidi anasema tulifika tarehe 21 ya mwezi Juli mwaka 2017. Wakili wa serikali, ulikuwa wapi? Shahidi anasema nilikuwa ofisini Arumeru, nilipigiwa simu na DCI Afande Wambura akinitaka nifike Dar es Salaam kituo cha polisi kati. Ndipo akaniambia kuna mtuhumiwa Freeman Mbowe ataletwa mbele yangu niweze kumhoji na naye anahusiana na shauri tulilokuwa tunalipeleleza. Wakili wa serikali anauliza shauri gani hilo? Shahidi anasema shauri au tuhuma likiwa na kumbukumbu namba CD stroke IR stroke 2097 stroke 2020. Wakili wa serikali anasema elezea sasa ni wakati gani Freeman Mbowe aliletwa mbele yako? Shahidi anasema ilipofika saa 6 na dakika 51 ndipo Freeman Aikael Mbowe aliletwa mbele yangu na Inspekta Machota. Wakili wa serikali, Inspekta Machota alikukuta eneo gani? Shahidi anasema alinikuta katika ofisi ya mkuu wa upelelezi makosa ya jinai kanda ya Dar es Salaam. Okay, wakili wa serikali, ni nini kiliendelea? Shahidi anasema nilijitambulisha kwake kwa majina yangu na cheo changu, nilimweleza kwamba nataka kufanya naye mahojiano. Wakili wa serikali, wewe ulimfahamuje sasa kama ndiye Freeman Aikael Mbowe? Shahidi anasema alijitambulisha kwamba yeye ni Freeman Aikael Mbowe, akaeleza particulars zake zote, mahali anapoishi, namba zake za simu na mambo mengine. Wakili wa serikali, na wewe ukafanyaje? Shahidi anasema nilimuonya na yeye kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kula njama za kupanga ugaidi kinyume na sheria namba 24 ya kupambana na ugaidi na kwamba halazimishwi kusema lolote kutokana na tuhuma hizi isipokuwa kwa hiari yake mwenyewe na lolote atakalosema litaweza kuletwa mahakamani.
Kama ushahidi. Vile vile nilimweleza anayo haki ya kuwepo mwanasheria wake, ndugu yake, jamaa yake ama rafiki yake ili aweze kushuhudia wakati akitoa maelezo yake. Wakili wa serikali: baada ya kumfahamisha hilo ulifanya nini? Shahidi anasema nilisaini sehemu yangu na yeye akasaini sehemu yake, na akajibu onyo hilo kwamba ameonywa kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kula njama na kufanya vitendo vya kigaidi kinyume na kifungu cha 24 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na pia anayo haki ya kuwepo mwanasheria wake, ndugu yake, jamaa yake ama rafiki yake ili aweze kushuhudia wakati maelezo yake yakiandikwa. Baada ya kujibu onyo hilo alisain na mimi nikasain. Hivyo nilimuuliza kama yupo tayari kutoa maelezo, alijibu ndio. Nilimuuliza angependa nani awepo wakati maelezo yake yakiandikwa, akanijibu kwamba angependa awepo mwanasheria wake watajwa kwa jina la Frederick Kihwelo. Wakili wa serikali: baada ya kueleza kwamba angehitaji mwanasheria wake, wewe ulifanya nini? Shahidi anasema nilisain na yeye alisain. Baada ya maelezo nikamuita Inspekta Machota ili waweze kumpata mwanasheria wake, na ufuatiliaji ulifanyika na mwanasheria wake hakuweza kupatikana kwa usiku ule. Wakili wa serikali anasema ni nyakati gani sasa mlifanikiwa kumpata mwanasheria wake? Shahidi anasema kesho yake tarehe 22 mwezi Juli mwaka 2021 majira ya saa 7 na dakika 51 mwanasheria wake Frederick Kihwelo aliweza kufika. Okay, judge anauliza hapa saa 7 ya muda gani? Shahidi anasema saa 7 za mchana ndipo alipofika mwanasheria wake. Wakili wa serikali anauliza alifika wapi? Shahidi anasema kituo cha polisi kati Dar es Salaam, katika ofisi ya mkuu wa upelelezi kanda ya Dar es Salaam. Wakili wa serikali, wewe ulikuwa wapi? Shahidi anasema nilikuwepo kituoni pale pale, kwa kuwa muda mfupi mtuhumiwa Freeman Aikael Mbowe alikuwa amefika na wakili alikuwa amefika. Wakili wa serikali, Mbowe alikuwa amefika tena kutokea wapi? Shahidi anasema sikuweza kujua, aliletwa tena mbele yangu na Inspekta Machota. Baada ya mwanasheria wake kufika, nilirudia tena kujitambulisha mbele ya mwanasheria wake na nikarejea kusoma tuhuma zilizokuwa zinamkabili mtuhumiwa na wakili wake akiwepo, kwamba anatuhumiwa na kosa la kula njama za kutenda ugaidi kinyume na kifungu cha sheria ya 20 na namba 24. Nikamuuliza mtuhumiwa kwamba ataendelea sasa kutoa maelezo yake mbele ya mwanasheria kama alivyokuwa ameomba, akajibu kuwa hayupo tayari kutoa maelezo yake mbele ya afisa wa polisi. Baada ya maelezo hayo yeye alisign, mimi nilisign, mwanasheria wake pia Frederick Kihwelo alisign, tukawa tumeishia hapo. Wakili wa serikali anaendelea, unasema mwanasheria wa Freeman alifika na ulirudia kusoma tuhuma zinazomkabili. Shahidi anasema mwanasheria wake pia alisaini katika maelezo yote kuanzia nilipomuonya, alipojibu onyo mpaka utayari wake wa kutoa maelezo. Wakili wa serikali, leo ukiona hiyo nyaraka hapa mahakamani unaweza kuitambua? Shahidi anasema uwepo, unaweza kuitambuaje? Sorry. Shahidi anasema uwepo wa jina langu, uwepo wa saini yangu, mwandiko wangu na yote niliyoyaandika kuhusiana majibu ya mtuhumiwa. Wakili wa serikali, Mheshimiwa Judge, naomba kumwonyesha shahidi hayo maelezo. Anapewa shahidi hayo maelezo na kisha wakili wa serikali anaendelea, anamwambia angalia nyaraka hiyo kama umeitambua na umeitambuaje. Shahidi anasema hii nimeitambua, kwanza kwa mwandiko wangu Uwepo wa majina yangu, sahihi yangu niliyoyaandika ikiwemo majina ya mtuhumiwa. Wakili wa serikali, ungependa mahakama ifanye nini katika haya uliyoyatambua? Shahidi anasema mahakama anaomba ipokee kwa utambuzi kama sehemu ya ushahidi wangu na shahidi anasema anaiomba mahakama ipokee kama kwa utambuzi kama sehemu ya ushahidi wangu ninaoutoa hapa mahakamani. Wakili wa serikali anaichukua ile nyaraka na kuipeleka upande wa utetezi. Okay, upande wa utetezi wanaikagua, wanaisoma hapa, wanaipitia na kuigeuza geuza. Anaanza wakili msomi upande wa utetezi Nashon Nkungu anasema kwa upande wetu tunapinga kupokelewa kwa nyaraka hii. Oh, okay. Judge anasema oh, file okay, anasema faili ni kubwa sana. Judge, nauliza mashtaka, najaribu kujiuliza kama upande wa mashtaka kuna mambo mnayotaka kuthibitisha kupitia hii nyaraka. Mawakili wa serikali wanaipekua pia hiyo nyaraka. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Judge, kwa mujibu wa PH mshtakiwa wa nne akikubali personal particulars kwamba ni mwenyekiti wa Chadema na kwamba alikamatwa Ilemela Mwanza. Jaji anasema kama nimemwelewa shahidi, hii nyaraka ina maoni kwamba hayupo tayari kuhojiwa na afisa polisi na pia ina particulars zake ambazo alizikubali. Anasema kama mnahisi okay, oh. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa, tunaweza kupata muda tuweze kutafakari hiyo hoja yako na kurespond. Jaji anasema turudi saa ngapi sasa hapa? Wakili wa serikali anasema saa 8 mheshimiwa. Jaji anasema basi tunaahirisha shauri mpaka saa 8 mchana. Okay, judge anatoka hapa. Do.
Mahakama imerudi tena, jaji ameingia. Kesi namba 16 ya mwaka 2021, Halfan Bwire na wenzake inatajwa. Wakili wa serikali, kolam ipo kama tulivyokuwa awali. Wakili Peter Kibatala na sisi kama tulivyokuwa awali. Mheshimiwa Jaji, wakati shahidi wa nne anatoa ushahidi alitoa caution statement ya mshtakiwa wa nne. Kuzingatia ushahidi ambao umetolewa, tunaomba maombi yetu ili shahidi wetu aweze kuendelea na ushahidi mwingine. Jaji anaandika, jaji anauliza mna cha kusema? Nashon Nkungu: Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya mshtakiwa wa kwanza nakubaliana na ombi lao. Malia: Mheshimiwa, hatuna pingamizi. Frederick: Hatuna pingamizi Mheshimiwa Jaji. Kibatala: Na sisi pia hatuna pingamizi Mheshimiwa. Jaji anaandika kidogo, mahakama ipo kimya kidogo. Jaji: Basi mahakama imekubali request ya kutenda hivyo ili shahidi aendelee na ushahidi. Na wakili wa serikali umezungumzia huyu Freeman Aikaeli Mbowe hapa mahakamani, umemwona? Shahidi: Ndiyo, nimemuona yupo hapa mahakamani. Wakili wa serikali: Samahani, wakili wa serikali aliendelea kumhoji shahidi. Nitarudia kuanzia anaanza kumhoji, nilikuwa nimechanganya kidogo. Jaji anajibu, anapokea, anasema basi mahakama imekubali request ya kutenda hivi ili shahidi aendelee na ushahidi. Wakili wa serikali anakuja anaendelea kumhoji shahidi wetu ambaye tulikuwa naye leo. Wakili wa serikali: Umezungumzia huyu Freeman Aikaeli Mbowe hapa mahakamani, umemwona? Shahidi: Ndiyo, nimemuona yupo hapa mahakamani. Wakili wa serikali: Yupo wapi? Shahidi: Huyu aliyevaa t-shirt ya mistari mistari meusi jirani na huyo askari. Wakili wa serikali: Mwanzoni ulieleza kumpekua Adam Hassan Kasekwa. Yuko wapi hapa mahakamani? Shahidi: mtu aliyevaa shati nyeusi, watatu kutoka alipokaa Freeman Mbowe. Wakili wa serikali: Ulisema kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 uliandika maelezo ya Mohamed Abdalla Lingwenya. Kama ukiona karatasi hiyo ya maelezo unaweza kuitambua? Shahidi: Nikiona naweza kuitambua kwanza kwa mwandiko wangu. Jaji: Kwa mwandiko wangu, majina yangu, uwepo wa sahihi yangu na uwepo wa majina ya mtuhumiwa na sahihi yake pamoja na vitu nilivyoviandika humo ndani. Wakili wa serikali: Mheshimiwa Jaji, naomba kumpatia shahidi karatasi ya maelezo aweze kuitambua. Wakili wa serikali anaangalia nyaraka hiyo, kama unaweza kuitambua. Shahidi: Naweza kuitambua kwa kuwa ndio umeandika maelezo Mohamed Abdalla Lingwenya. Wakili wa serikali: Unaitambuaje? Shahidi: Uwepo wa majina yangu, sahihi yangu, uwepo wa majina ya mtuhumiwa na sahihi yake, pamoja na vitu vilivyo humo ndani. Wakili wa serikali: Ungependa mahakama ifanye nini kuhusu nyaraka hii? Shahidi: Naomba ipokee kama sehemu ya ushahidi ninaotoa hapa mahakamani. Wakili wa serikali anaichukua nyaraka ile na kuipeleka kwa mawakili wa upande wa utetezi. Wanainama kidogo, mawakili wanaikagua, wanaigeuza geuza, wanatafuta vitabu vya sheria. Frederick Kiwelo: kwa niaba ya mshtakiwa watatu tunapinga kupokelewa maelezo haya. Naomba nitaje sababu. Mshtakiwa watatu hajawahi kuwa katika kituo cha polisi mjini Kati Dar es Salaam kwa tarehe tajwa wakati wa kurekodi maelezo ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 au tarehe yoyote ile. Sababu ya pili ni mshtakiwa watatu aliteswa katika kutoa sahihi yake katika maelezo ambayo hajawahi kuandika kwa maelezo yake huko kituo cha polisi Mbweni na hakuruhusiwa kusoma. Mateso yalikuwa kwa vitisho vya kisaikolojia vilivyotolewa na DC Goodluck Minja ambaye alikuwa amemshikilia bastola na ACP Jumanne Malaghahe ambaye alimtishia kwamba asipoweka sahihi yake mateso yatakayofuata kama aliyofanyiwa kituo cha polisi mjini Kati Moshi. Sababu ya tatu, maelezo ya mshtakiwa watatu yamerekodiwa kinyume na sheria ya masaa 4, kinyume na kifungu cha sheria namba 50 aya ndogo ya kwanza A na B cha mwenendo wa makosa ya jinai CPA sura ya 20 ya mwaka 2019. Sababu ya nne, maelezo ya mshtakiwa watatu yamechukuliwa kwenye sheria ambayo haipo ya kifungu namba 57 aya ndogo ya 3 CAP namba 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2020, 2018, excuse me. Mshtakiwa watatu hakuonywa kwa mujibu wa taratibu kwa shahidi wa nane kushindwa kunukuu kifungu cha sheria namba 57 cha tatu. Na ni hayo tu kwa mtuhumiwa watatu.
Akaingia wakili wa upande wa utetezi Maria. Maria yeye anasema, mheshimiwa, nitaongeza kwa ajili ya mshtakiwa wa pili. Asante mheshimiwa jaji. Mahakama hii umeshazungumza mara kadhaa kuhusu kupatiwa nyaraka kwenye komito, kwenye makarabasha inaonekana statement ya Mohamed Abdalla Lingwenya kwenye ile pre-trial bundle type inaonekana kifungu cha 24, wameongeza kifungu cha 24, wameweka kipengele cha pili kwenye maelezo halisi ambacho anataka kutuletea. Wanatudanganya kwa kuwa maelezo halisi hayana eneo lililoandika hayo, hivyo wanatudanganya. Kwa maneno sahihi wameediti kwa maelekezo yanayotakiwa leo kutaka kutolewa mahakamani. Kwa maana hivyo wanatudanganya na wanatudanganya mahakama yako. Tusingekuwa makini tusingejua Tusingejua hii nyaraka iliyoeditiwa. Uongo huu wa wazi ulitaka kuwapa faida washtakiwa ni kukataa hii statement isipokelewe kwa maana nyaraka iliyowekwa Kisutu sio nyaraka iliyotakiwa kwenye kesi hii. Wateja wetu wanateseka kwa uongo ambao jamhuri wameutengeneza. Hapo anaingilia kati wakili wa upande wa serikali anaitwa Pius, anasema objection, mheshimiwa jaji, anatumia maneno makali sana na tuhuma nzito sana, maneno uongo wa jamhuri. Nyaraka ina maandishi na mahakama inaweza kuangalia, lakini mahakama ilisema imwachie, amesema waongo waongo. Tunaomba mahakama itake utaratibu vizuri, na kama unataka kuipoteza sifa nyaraka, ipo namna nzuri, lakini sio kututuhumu wote. Wakili wa serikali Robert Kidando ananyanyuka. Jaji Malia: Mheshimiwa Jaji, pamoja na taratibu ambazo zipo, maombi yanayoletwa na wakili msomi basi yawe ya kisheria. Yaani wakili anaomba kwamba hata nyaraka za committal proceeding zibatilishwe leo. Jamani, kweli leo tubatilishe? Jaji anamwambia sasa wakili wa upande wa utetezi Malia kwamba umeelewa? Malia anasema nimeelewa mheshimiwa jaji. Jaji anamuuliza Malia, umeelewaje? Malia anasema kama wanachukizwa na neno uongo, nitatumia neno hawakusema kweli.
Malia, kwa hiki kilichopo leo sicho tulichopewa kwenye kitita cha nyaraka kwenye hatua ya komito, na mtu ambaye hasemi ukweli anaitwa muongo. Jaji, na mimi najua kweli anaitwa muongo, lakini kwa mahakamani tumia lugha ambayo haitowaudhi. Mbele yako kuna nyaraka moja na wewe una nyaraka tayari. Leo hatufanyi kwenye examination ya komito. Zungumzia kuhusu nyaraka hiyo na maneno yawe moderate, yasiwe makali. Malia, tafadhali. Wakili Malia anajibu, mahakamani tunatumia neno ita koleo ni koleo, call a spade a spade, pale ambapo panakuwa na utofauti kati ya nyaraka ya komito na ya leo inayoletwa mahakamani, jambo jema ni kukataa document. Kwa sababu content ya nyaraka hiyo inamzungumzia kila mmoja wetu. Hii document kwenye komito haikuja, ndiyo inakuja leo, lakini ni hoja nyingine ya jambo hilo hilo la hii nyaraka. Kwa mujibu wa kesi hii, nyaraka imetaja sheria iliyotumika kuchukua maelezo hayo kwamba ni mwaka 2018, lakini kwenye kitita cha nyaraka cha komito, nyaraka hii inaonekana kwamba imechukuliwa kwenye sheria mwaka 2019. Athari gani inapatwa na wateja wetu na mtu huyu huyu mmoja anayetaka sheria hii ipo na sheria hii haipo? Zoezi lililozaa hii nyaraka ni zoezi la kisheria. Nyaraka inapaswa kufuata misingi ya kisheria. Kunukuu kwa sheria ambayo kwa Tanzania haipo ni kutozingatiwa kwa sheria. Swali lingine mahakamani, ina hii ina move mahakama. Anachokiomba, anaomba oda ili mahakama itamke kwamba ni kielelezo fulani. Ili mahakama ifanye hayo, inapaswa ifuate kwa masharti yake. Ndio maana tunapinga nyaraka hii isipokelewe na tunaomba mahakama yako tukufu itupilie mbali. Ya kwangu ni hayo tu. Kibatala anasimama. Kwa niaba ya mshtakiwa wa nne tunapinga nyaraka hii kupokelewa kwa sababu hizi. Moja, maelezo ya onyo hayawezi kupokelewa bila onyo, prerequisite ya administrativity. Administrivity. Onyo linaonekana kupokelewa kwa Mohamed Lingwenya maarufu kama Doi chini ya kifungu cha 24. Kifungu cha 24 aya ndogo ya kwanza kinahusiana kula njama kutenda matendo ya kigaidi nje ya Tanzania. Wakati kifungu cha 24 aya ndogo ya pili inahusiana na kula njama kutenda matendo ya kigaidi ndani ya Tanzania. Kwa kutokutaja vifungu vidogo na kuishia 24 haionyeshi nini hasa onyo lililenga katika mambo hayo. Mbili, hakuna sheria inaitwa sheria ya kuzuia na kupambana na ugaidi, haipo. Sheria tuliyonayo ni sheria ya kuzuia ugaidi. Hapo hakuna onyo kisheria kwa sababu hizo. Lakini pia Mheshimiwa Jaji, nyaraka hii siyo admissible kwa sababu onyo limetolewa kwa kifungu cha 57 au 58. Kwenye onyo kuna vifungu vya 57 na 58 na siyo 57 au 58, na vifungu hivi vina matumizi tofauti. Kesi ya Seko versus Samuel ilisema vifungu hivi vina matumizi tofauti. Kwa namna hiyo, kwa niaba ya mshtakiwa wa nne tunapinga kupokelewa kwa maelezo hayo. Ni hayo tu, Mheshimiwa Jaji. Anasimama wakili Nashon Mkunga. Mheshimiwa Jaji, kwa niaba ya mshtakiwa wa kwanza napinga vikali kwa nyaraka hii kuingia kwenye kielelezo kwenye kesi hii. Nyaraka haijafika kwenye viwango vya kukubalika kuitwa maelezo ya onyo. Nyaraka hii inatakiwa kuchukuliwa kwa sheria ya jinai ya vifungu vya 57 na 58, na moja ya kigezo ni maelezo ya onyo yanakutubu. Kuna mambo kadhaa yanahitajika. Kifungu cha 57 aya ndogo d cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai chapter namba 20. Mara tu mtu anayehojiwa anapoanza kutubu au kukubali kosa, kuna onyo lake tofauti kwamba kutokana na uzito unaofuatia ndipo panapokuwa umuhimu wa kumuita au kwenda kwa Justice of Peace. Mara tu inapoibuka suala la kukubali makosa au kutubu, namba 57 kifungu cha pili kifungu kidogo d kinasema, anasoma sheria kwamba pamoja na kwamba mtu anachukuliwa maelezo mara tu anapotubu au kukubali kosa, mtu huyo anatakiwa kuonywa tena. Kuhusiana na kilichofanyika kwa wateja wetu, moja ambalo linaonekana moja kwa moja ni kitu ambacho kinaonekana ukurasa wa pili, naye akakubali kuonyeka kwa kifungu hicho hicho. Hayo ni madhara ya kwanza mteja wetu aliyopata. Katika mashauri mbalimbali ya mawakili wenzie wanamtonya asitaje nondo. Kwa hiyo alikuwa anaendelea wakili Nashon, lakini mawakili wenzie wamemtonya asitaje nondo. Anaendelea tena, Mheshimiwa Jaji, kwa hayo tunaomba kielelezo kisipokelewe. Wakili wa serikali Robert Kidando anasimama. Mheshimiwa Jaji, nimesikia hoja za mapingamizi ambayo ni ya aina mbalimbali. Moja, kwa maana kwamba kuna ambayo yanajikita kwenye kifungu cha 27 cha sheria ya ushahidi sura ya sita. Mbili, kuna ambayo yanajikita kwa kutokidhi matakwa ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwenye vifungu kadhaa kama walivyovirejea. Kiutaratibu, Mheshimiwa Jaji, hiyo ya mapingamizi yalitakiwa kutatuliwa kwa mawakili wa pande zote mbili kuelezea mahakama na iweze kutoa maamuzi, na yale chini ya sheria ya ushahidi yanatakiwa yawe kwa kesi ndogo katika kesi ya msingi. Lakini sasa kwa aina ya mapingamizi yaliyoletwa hasa yale ya kutokidhi sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai yanaingiliana na ya yale mengine ya ushahidi. Kama utaridhia na wenzetu hawatokuwa na pingamizi. Tuanze na kesi ndogo katika kesi ya msingi, na itakapokamilika ndiyo tufanye yale yanayotokana na sheria. Ni hayo tu, Mheshimiwa Jaji. Wakili Peter Kibatala anasimama. Tunakubali mwongozo wa wenzetu, lakini tuipe maangalizo kwamba mashahidi hawato. Samahani kidogo, naomba wakili Peter Kibatala anasimama. Tunakubali mwongozo wa wenzetu, lakini tu nitoe maangalizo kwamba mashahidi tutakaoleta hawatohusika na pure point of law. Na baada ya kesi ndogo ndio tuwe na pure points of law. Jaji anaongea. Kuna swala la kukaa na kuchambua yapi yanakuwa katika kesi ndogo na yapi la sivyo tutajikuta tunafanya yote. Je, tutumie njia gani kuyachambua? Wakili wa serikali anaongea. Pamoja na angalizo la wenzetu, kuna maneno alikuwa anatumia kuwa mteja alikuwa ameathiriwa. Hata kama litatolewa ushahidi, naona mahakama itatoa jinsi gani. Jaji anaongea, ni lazima tuyachambue yapi yaangukie kwenye kifungu cha 27 kisha tufanye ya kisheria.
Pamoja na kuchambua. Mimi pia nakubaliane tufanye kesi ndogo katika kesi ya msingi bila kutengeneza kesi katika kesi ndogo. Mkutane, tupeane muda, mnatizama kipi kinaangukia wapi, na mimi nitakaporudi hapa nitaona niwape dakika ngapi. Wakili Mali akaenda kushauriana na mawakili wa serikali. Mali anajibu, Mheshimiwa Jaji, tumekubaliana kwa dakika 20. Jaji anajibu basi dakika 20. Na hivyo mawakili wamepewa dakika 20 ili waweze kujadiliana na jaji atarudi baada ya dakika 20. Mawakili waliomba break ya dakika 20 na baada ya hivyo wamerejea kama ambavyo nilisema, na kesi inaendelea. Kesi namba 16 ya mwaka 2021 kati ya Halfan Bwire tajwa. Wakili wa serikali anasimama, Mheshimiwa Jaji, tupo tayari. Kibatala anasimama na sisi pia. Wakili wa serikali, Mheshimiwa Jaji, tumepitia mapingamizi yale, tumeona ambayo yanaweza kutuongoza katika trial within a trial ni mapingamizi mawili yaliyotolewa na wakili Frederick Kiwelo, pingamizi la kwanza na la pili, kwamba hakuwahi kuwa polisi Central Dar es Salaam, hajawahi kuchukuliwa maelezo yake na kwamba mteja wake alilazimishwa kuandika maelezo kwa vitisho vya maneno na vitisho vya kisaikolojia. Mapingamizi mengine yote ni ya kisheria ambapo yanaweza kuwa addressed kwa pande zote mbili kuleta hoja za kisheria. Kibatala naye anasimama anasema ni sahihi mheshimiwa jaji. Jaji anazungumza anasema, mmekubaliana tutaanza kesi ndogo katika kesi kubwa. Wakili wa serikali anasimama na kusema sisi kwa upande wetu tunaomba kujiandaa na kwa sababu sisi ndio tunaanza, tunaomba kuanza kesho tarehe 10 mwezi wa 11 saa 5 asubuhi. Jaji anauliza upande wa utetezi. Kibatala anasema ni sawa mheshimiwa jaji. Jaji anasema basi maombi ya hairisho yamekubaliwa mpaka kesho tarehe 10 mwezi wa 11 2021 saa 5 kamili asubuhi. Upande wa mashtaka mnaelekezwa kuleta mashahidi. Washtakiwa wataendelea kuwa chini ya magereza mpaka kesho asubuhi saa 5 shauri litakaposikilizwa tena. Jaji anasimama anatoka.